Moleki. Moleki ni mungu ambao alikuwa anaabudiwa siku zile, na alikuwa anaabudiwa kutoka kwa Wakanani. Origin yake ni Canaanites. Kwa hivyo ukiangalia utapata ya kwamba Mungu hapendi hili jambo, analikataa. Kwa hivyo Mungu wa Moleki alikuwa anatolewa, ama Moleki mwenyewe alikuwa anatolewa kafara, ambao watu walikuwa wanapitisha wana wao kwenye moto, binti zao kwenye moto, that is girls and boys, ili waweze kutoa kafara. Ukiangalia pia kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 20 na mstari wa pili, Mambo ya Walawi 20 mstari wa pili, maandiko inasema ya kwamba tena uwaambie wana wa Israeli, mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki. Unaona hapa pia Moleki anatajwa, manake huyu ni Mungu ambaye alikuwa anatolewa kafara. Aha. Na kumpa Moleki, sharti atauawa. Mungu hapa anasema yeyote atakayetoa kafara kwa Mungu Moleki anatakiwa uawe, sharti, it's a must. Kwa hivyo sio kitu ambao Mungu anaichukulia lightly. No, God is saying that person should surely be put to death. Kwa hivyo ni jambo baya sana ambao limekuwa likiendelea kutoka historia. Ukiangalia pia Mambo ya Walawi 20 na mstari wa 3, Leviticus chapter 20 verse 3, imeandikwa, nami nitamkazia uso wangu mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki ili kupatia unajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Unaona, Mungu anasema I will set my face against that man. In other words, Mungu anachuki, hapendi mtu aina hiyo. Anasema nitamkatilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambao anatoa kafara kwa Mungu huyu. Na pia ukifuatilia utapata ya kwamba kuna watu wamekuwa wakitoa kafara, sio tu wakati huo. Na ukifuatilia kama ni siku ya leo utasema hizi maeneo ambao huyu Mungu Moleki alikuwa anatolewa kafara ni nchi kama Syria, ni nchi kama Lebanon na Misri ama Egypt. Hizi vitu zote, these are the sacrifices that were being done, ama human sacrifices that were being done. In other words, even today people are doing the same. Bado wanatoa kafara za watu. Unasikia kuna ajali imetendeka mahali, lakini kumbe ni mtego ambao ulikuwa umetegwa, ndio mtu fulani atoe kafara kwa miungu yake ndio aweze kuimarika maishani. Kwa hivyo hii mambo imekuwepo. Wacha tuendelee tuone Mambo ya Walawi 20 mstari wa 4. Nafikiri nitasoma mpaka mstari wa 5. Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki wasimuue, aha, ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo na jamaa zake, nami nitamkatilia mbali na hao wote wamwandamao katika uzinifu, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki, watengwe mbali na watu wao. Mungu bado hapa anasema nitakuja uso wangu, nitamkazia uso mtu ambaye anafanya hivyo na watu ambao anashirikiana nao kutenda lile jambo. Kwa hivyo God is against such. He says, I will set my face against that man and I will be against his family. Kwa hivyo sio kwa huyo tu peke yake, bali pia anasema kwa Kiingereza, even against his family they will be cut off, and all that go whoring after him to commit that kind of act. Kwa hivyo Mungu anachukia sana watu ambao wanatoa kafara kwa mashetani. Ukiangalia pia kuna mtu mwingine ambaye alitoa kafara. Mwanzo alikuwa mtu mzuri sana. He was a very good man, lakini later on kwa kuoa wake wengi, moyo wake ukabadilishwa, akatoa pia kafara kwa miungu ambao ilikuwa mingine ya wake zake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni Suleimani. Ukiangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 7, The First Kings chapter 11 and verse 7, maandiko inasema Suleimani akamjengea Kemoshi Huyu ni mungu mwingine pia. Kemoshi, chukizo la Wamoabu, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki, chukizo la wana wa Amoni. Ukifuatilia historia ya Solomoni, Suleimani Mungu alimpea amani na watu wengine wote na mataifa mengine ambayo yalikuwa yanawakabili, lakini sasa akaamua kuoa kwa kila kingdom, kila falme akaoa mke. Sasa wale wake alipowaoa, hata ingawa alikuwa mtu mzuri mbeleni, wengine wao wakabadilisha moyo wake, akaanza kutoa kafara kwa miungu mingine. Tunaona alimjengea Kemoshi, akamjengea, of course ni madhabahu anajenga ili aweze kutoa kafara, ambao huyu Mungu alikuwa pia wa Wamoabu, na ikawa chukizo kubwa. Kwa hivyo pia tunaona hii jambo sio jambo zuri sana. Wafalme wa Pili 23 mstari wa 10. Wafalme wa Pili 23 mstari wa 10. Nataka nikupeleke mahali sahihi ndio baadaye sasa uone hizi sacrifices ama hizi kafara ambazo zilikuwa zinatolewa wakati huu na leo inakuwaje sasa kwetu, ama hii jambo la kafara sisi linatuhusu aje kama kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kupitia pale sasa tutajua pale linatudhuru, alafu tutaanza kushambulia kwenye maeneo ambayo inatolewa, alafu maisha yetu itafunguliwa tena kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili 23 mstari wa 10. Second Kings chapter 23 and verse 10. Imeandikwa, naye akainajisi Tofethi iliyomo katika bonde la wana wa Hinomu, ili mtu asipitishe mwana wake au binti yake motoni kwa Moleki. Naona pia hapa ni jambo la kutoa kafara. Kwanza kuna kunajisi. Kwa hivyo kafara ikitolewa, kazi yake ni kunajisi mahali. It defiles the place. Sasa hivi kafara ya mtu ikitolewa ama ajali ikitendeka kwenye barabara hii kutoka Ruiru kuja Watala, hiyo barabara sasa inakuwa imenajisika. It is defiled because there is blood that is crying on that road. Manake kuna damu ambao imemwagika kwenye barabara hii, imepokelewa na mashetani ama inalilia Mungu ikitafuta haki. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Pia sasa tukiangalia kwenye Agano Jipya sasa, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7:3, Acts chapter 7 and verse 43. Maandiko inasema, nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. Huyu ni Mungu anaongea, anaambia watu hapa ya kwamba mlichukua hema. Of course it's borrowed from the Old Testament. Anasema na nyinyi pia mmechukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani. Manake hata huku kwenye Agano Jipya bado hili jambo lilikuwa linatendeka. Ndio unaona kuna mahali Paulo wakati anahubiri anaenda mahali anapata mahali pameandikwa to unknown God, manake Mungu asiyejulikana. Na yeye akasema na mimi leo sasa nataka niwaelezee ama niwafundishe ama niwahubirie ambao mumeandika na herufi kubwa ambao hamumjui. Manake hii miungu mingine mnaijua, ila huyu ambao hamumjui ndio nataka nimwambie habari zake. Kwa hivyo ndio unaona sasa hapa nayo imeandikwa na nyota za mungu wenu Refani. Kwa hivyo kuna mungu mwingine alikuwa anaitwa Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. You can imagine during the time of Daniel, watu walikuwa wametupwa Babeli, walichukuliwa wakapelekwa Babeli. Kule Babeli ni utumwani, walikuwa wanateswa, they were doing a lot of hard work. Walikuwa mitume kule, walikuwa yani they were slaves in that place. Lakini Mungu anasema sio tu kuwa slaves, but nitawatupilia mbali mbali na Babeli. Manake ni kwamba ni chukizo kubwa kwa Mungu Yehova, na Mungu hapendi watu ambao wanatoa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi.
Tunataka pia tuangalie maandiko mengine machache kwenye kitabu cha Yeremia. Leo nataka nisome maandiko kadha wa kadha, ndio yule ambao hajaielewa hili somo leo aweze kunielewa. Alafu sasa ukianza kusambaratisha kafara utajua kumbe kinachonidhuru mimi maishani tangu utotoni kumbe ni kafara iliyotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wako na vurugu kwenye familia, jua kuna kafara imetolewa. Jua kuna mtu wa familia, kuna mtu wa ukoo ambao ameangalia ile vile mnakaa vizuri, ameona vile mnakaa kama familia, mnazungumza pamoja mambo ya maendeleo, mnajiendelesha maishani, anasema haiwezekani, sio hapa, anamwaga damu. Kama ni kuku, wakati anamwaga anaitamkia maneno, mashetani yanapokea ile damu, yanapata nguvu, alafu inaanza kuwadhuru, inaanza kuleta yale maneno, wala halikuingia moyoni mwangu. Unasikia huyu Mungu anasema walimjengea Baali mahali pake palipo juu. Walijenga ili wafanye nini? Ili kuwachoma moto wana wao. Just imagine, they are not sacrificing, wanataka watoe wana wao. Na origin ya Mungu Baali inaingiana na Yezebeli. Wakati Yezebeli mwenyewe alikuwa ametoka kwenye uzao ule ambao ni wa kuabudu miungu Baali. Kwa hivyo wakati anaolewa na Ahabu, alikuja na Mungu wake. Ahabu alikuwa mtu mzuri, lakini Ahabu aligeuzwa na huyu mwanamke ambao alikuwa anaabudu Baali. Ndio unaona baadaye anakuja anaua manabii wote wa Mungu Yehova. Alafu wanabaki wachache ambao walifichwa na Obadia, akawaficha kwenye cave, alafu akawa anawapa mkate na maji. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni nini? Ni kwamba Mungu Baali alikuwa pia na yeye anatolewa kafara mahali pa juu, ambao wakishamtolewa walikuwa na wanatoa kafara za watoto. Ndio unaona wakati sasa Nabothi anakataa kupeana shamba lake, anasema mimi siwezi nikatoa urithi ambao niupokea kutoka kwa baba yangu. Ahabu alipoenda nyumbani hana jawabu la lile jambo. Alipompata mke wake akamwambia, wewe wacha ujinga. Kwani hujui wewe ni mfalme wa Israeli? In other words, kwani umejisahau? Kwani hujui ya kwamba wewe you have authority? Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu ni mwanaume ambaye anapelekwa hivyo na kama mwanamke. Just a wife, a small wife. I'm talking to somebody. Ni vyema kuwa makini na hata mke wako. Ni vyema kuwa makini asije akakupotosha kutoka kwa njia ambao ni njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siwaze ya kwamba huyu uliyemuoa alikuja hivyo hivyo. Kila mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako amekuja na Mungu wake. Hata mimi wakati nilikuja kwenye maisha ya Bishop nilikuja na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Robinson, ukijiona umeinua mikono, kuna Mungu aliletwa na mama kwa nyumba yako. Aidha Mungu Yehova ama Mungu mwingine kando. Na ndiyo hiyo inaletanga mafarakano kwenye familia. Ndio unaona wakati mwingine unataka muombe, hamwezi mkaomba. Unataka mwende kanisani, hamwezi, kwa sababu huyu ana Mungu wake ambao amemzoea, ambao yule Mungu hataki mambo ya ibada ya Mungu wa kweli. Anataka ibada. Lakini wewe unataka mwende, pia Mungu wake yupo ambao yeye anataka pia ampe ibada. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Huyu Ahabu anabadilishwa na nani? Na mke wake Yezebeli. In other words, mke anaweza akakubadilisha wewe. Mimi ni mke, najua inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Pita waje hivyo unakuanga na moto rabobo shaka taraba. Mke anaweza akakubadilisha ukawa hata moto haupo. Wacha moto, moshi haipo. Unajaribu kuomba, unapigwa upofu, yani unakuwa uwezi. Before you realize hata amen kusema, unasema nafyeka. Nafyeka mpaka unafyeka watoto. Kwa nini? Kalazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sisi majeshi wa Bwana, ukija madhabahuni lazima tukague unayetaka kuoa. Pia alikuwa kwa hiyo kitengo, nashukuru Mungu yuko kwa nyumba leo. Na kukagua ni mtu ama sie.
Ndio akaguliwe vizuri, ajulikane amekuja na Mungu Yehova ama amekuja na Mungu mwingine wa mahali pengine. Sasa akikuleta kwenye maisha yako, kama hajakaa namna fulani, utaondoka tu. Majeshi, majeshi. Sasa huyu mama akamwambia Ahabu, Yezebeli sasa, ya kwamba kwani wewe hujijui? Akamwambia sikiza, wewe fanya hivi, relax, eat and drink, enda kwanza uoge. Akampelekea maji kwa bafu mbio mbio. Akamwambia mzee, relax, wewe acha mambo mengi, mimi mwenyewe nitakuonyesha cha kufanya. In other words, unamleta kama mke, lakini ana sauti kwa nyumba. Siku moja nitaandaa kuhusu kuiharibu roho ya Yezebeli. Mada ipo, hata wanaume wako nayo. Unaona kuna wanaume mwingine hawezi akasikiza mke wake akiongea, hata amwambie jamani, naona tununue land jamani, kwa hii pesa yako si tuanze saving angalau tuweze kununua nyumba ama tununue kiwanja, ndio watoto wetu siku zijazo wapate mahali pa kuweka. Hawezi akamsikiza, anakwambia shauri yako, wewe jipange. Manake ni nini? Roho ya Yezebeli, controlling spirit, it's a manipulative spirit ambao kazi yake ni kumanipulate, ila haina ujenzi iliyo nao, ni destructive, ni kuharibu. Kwa hivyo sasa, Nabothi ambaye alikuwa mtu innocent akapigwa mawe. Kwa nini? Huyu mama alienda akamobilize watu, akamwambia fanyeni hivi, mtaenda mumshtaki mambo mawili. Ya kwanza ya kwamba amemtukana Mungu wa kweli. Sasa utaenda kwa Mungu mwambie wewe ulitukana wa kweli? Huwezi. Ya pili, amemdharau na kumtukana mfalme, manake amewekwa kwenye top leadership ya kwamba hana mtu wa kuuliza. There is no, hakuna mjadala kwenye ile jambo. Huyu mwanamke akatafuta watu ambao wanaitwa watu ambao hawafai, useless fellows, eunuchs who are useless. Wakaletwa pale, wakaleta accusation ama mashtaka. Baadaye mzee akajaribu, hey, mimi, akaambiwa nini? Mawe, akauliwa. Anauawa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu ambao amekuja na Mungu wake ambao anataka kafara. Yezebeli anapenda kafara ya ili aweze kutolea Mungu wake Baali damu ya watu, human sacrifice. Na kwa hivyo ndio unaona alikuwa hajali kuwa manabii wa Mungu, mpaka huyu jamaa Obadia akaficha manabii wa Mungu ili wasiweze kumalizika, ili wasiuliwe wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu Baali alikuwa ni Mungu wa Yezebeli. Sasa nataka turuke tuende sasa today's lifestyle ama kwa siku za leo. Lakini pia nataka ujue ya kwamba utaona wanadamu walikuwa wanatoa wanadamu kafara ili waweze kufanikiwa. And even today people still do the same. Ndio unaona kuna watu wengi tu huwa wanatoa kafara kabisa, yani watu ambao wanaabudu shetani ndio waweze kusustain their wealth, lazima watoe kafara. Na huwa hawatoi kafara ovyo ovyo ati naenda kuchinja kuku. Wengi wao wana specialize kutoa kafara za watu, wanawatoa, wanawaua kupitia ajali, wengine wanakufa tu, mtu amelala akanyongwa na mashetani usiku, ili waweze ama mtu fulani aweze kutoa kafara aweze kuimarisha utawala wake, ama aweze kujisaidia maishani, ama aweze kufanikiwa kuwa tajiri na kupata vitu vingi maishani. Sasa kwa nini watu wanatoa sadaka za damu? Why do people give blood sacrifice? Tunataka tuangalie hiyo. Why do people give blood sacrifice? Kwa nini watu wanatoa kafara ya damu? Tunataka tuangalie sasa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. The Bible says in the book of First Kings chapter 16 verse 30 to 34. 30 to 34. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 30 na mpaka wa 34. Imeandikwa, Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Huyo ni Ahabu mwana wa Omri ambaye anafanya mabaya kuliko wote. Just imagine what kind of evil that man was.
kuliko wote ambao walimtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali. Nimewaambia hiyo, alioa Yezebeli. Mpaka nimesikia anaitwa binti wa Ethbaali. Mfalme wa Sidoni. Kwa hivyo alikuwa wanaomba Mungu, alikuwa ametoka Sidoni ama Sidoni, na walikuwa wanaabudu Mungu anaitwa Baali. Akaenda kumtumikia Baali, akamsujudia. Kwa hivyo sasa kwa kuleta mke tu amegeuzwa akawa hata yeye anaabudu Mungu ule ule. Usijali ukiona unaenda kwa Mungu ambao sio wa kweli, kwa sababu aliletwa kwa nyumba yako, ujue ndio hivyo sasa. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko, akatia msingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Ukifuatilia historia itakushangaza ya kwamba kuna maneno Yoshua alikuwa amenena. Ukiangalia kwenye kitabu cha Yoshua wa kwanza utapata kuna maneno iko pale ya kwamba mji wa Yeriko ulikuwa umezungukwa na ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu angeweza kuingia ama kutoka. Hiyo ni Yoshua 6 mstari wa kwanza, ya kwamba hakuna mtu angeweza kuingia ama kutoka. Kwa nini? Mji mwenyewe ulikuwa umezingirwa na ukuta. Ila naye Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba mji wa Yeriko nimeukabidhi mikononi mwenu. Yaani, I have given the city of Jericho into your hands. Kwa hivyo you need to do something in order to conquer the city. Manake ni nini? Kwa sababu kuna malango yameulinda. Akamwambia kwamba sasa nyinyi, instructions are this. Wakapewa maagizo ili waweze kushinda ule mji. Lakini pia ukiangalia hiyo kitabu tu cha Yoshua 6 mstari wa 26, kuna maneno Yoshua anasema pale. Yoshua 6 na mstari wa 23. The book of Joshua, Joshua chapter 6, chapter 6 and verse 26. Maneno yale anaongea ni kwamba anasema naye Yoshua akawaapisha kiapo. Manake wameukonga ule mji, wameuharibu. They have destroyed the city of Jericho. Wameuchoma kwa moto, wamechoma kila kitu, lakini baadaye sasa kuna jambo ambao wameambiwa na they conquered the city. Baadaye sasa Yoshua anatoa maagizo, anasema hivi ya kwamba naye Yoshua akawaapisha kiapo, anawaapisha wana wa Israeli, anawaambia sikizeni sasa, nawaapisha kiapo. Akasema na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Unaona, alaaniwe. In other words, mtu yeyote ambao ukipona atakuja kupanda tena magonjwa, alaaniwe. Mtu yeyote ambao Mungu akikutoa kwenye dhiki na anakuja anapanda dhiki zake, anatakiwa alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema hivi, kitu ambao kimebomolewa, maana ni instructions za Mungu. Mungu ametoa maagizo mji ubomolewe, lakini kumekuja mwingine ambao naye anataka kujenga. Mungu anasema ya kwamba Yoshua anasema kupitia kinywa chake ambao amepewa maagizo na Mungu, anasema hivi, alaaniwe atakayeinuka kujenga tena mji huu wa Yeriko. Maana yake ni nini? Akaweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza. Tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Sasa ukiangalia utapata ya kwamba sasa kwenye kitabu hiki tumesoma cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 16, kuna vita sasa. Vita vimetokea pale na huyu mfalme anaona mimi nitashindwa vitani. Akasema haiwezekani. Huyu mzee anaitwa ambaye anatoa kafara kwenye mstari wa 33 tunaona ya kwamba Ahabu akaifanya Ashera, akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko waliomtangulia. Lakini mstari wa 34 imeandikwa, katika siku zake Hieli Betheli, huyu ni mtu mwingine, ni mfalme. Maandiko inasema akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Haikutosha pia, na akarudi akaweka mlango kwa kufiwa na mwana wake wa mwisho ama kitinda mimba anaitwa Segubu. Kulifanyika hivi, kulikuwa na vita. Ile vita ilipotokea sasa, wana wa Israeli wakuja wakapigana na hao wa Moabu. Huyu alikuwa mfalme pale. Wamepigana, alafu sasa huyu mfalme akaona ni kama ninashindwa vita. Wamepigana, akaona hii vita pale imefika, sina bahati sasa, natupwa nje, ninashindwa. Akaamua hakuna, haiwezekani nishindwe. Akaangalia akaona hapana, kwa ukuta akamchukua mwanao wa kwanza akamtoa kafara. Alipomtoa kafara, kukawa na hasira kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wanapigana wenyewe tu, kwa sababu kwa kutoa kafara mashetani yamepokea ile damu kutoka kwa ule mtoto ambaye ametolewa kafara, wakapata nguvu, wakawatibua wana wa Israeli, wakarudi kwao. Ule mfalme akaendelea kutawala. Kwa hivyo najaribu kukwambia hivi ya kwamba kafara huwa zinatolewa ili utawala uweze kuimarika. Leo kuna mtu ambao atasema mimi nataka niingie ubunge, lakini sasa nifanye fanyeje ili niweze kushinda kwenye hawa contest hii ambayo iko na wanaume wengi wamesimama wote wanataka kushindana. Anaamua naenda nitoe kafara. Kwa hivyo anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji, akienda pale anamwambia mimi nataka niwe mbunge mwaka huu nakuja, ama nataka niingie kwenye ugavana, ama nataka niimarike biashara yangu iwe ndio kubwa sana kwenye mji fulani. Kwa hivyo ataenda kwa mganga wa kienyeji, atatoa kafara. Akishaenda pale ataambiwa toa kafara fulani kulingana na kile anachokitaka, kwa sababu kafara hazitoshani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kuna watu wengine wanatoa kafara ya kuku, mwingine ni ya mbuzi, mwingine ni ya ng'ombe, na mwingine anaangalia anaona, hii nikitoa ng'ombe siwezi nikashinda, anatoa watu. Majeshi majeshi. Kwa hivyo sasa, kulingana na ni kafara ya aina gani imetolewa, ndio mashetani ambao wanapewa wanapata nguvu. Na pia mashetani wana ngazi zao. Ukitaka mashetani makubwa wapewe kafara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu ataenda kwa mganga aitishwe kafara, pengine ambiwe toa ng'ombe 20. Alafu ataenda sasa atoe zile ng'ombe, zikishapelekwa zichinjwe ili damu imwagike. Wakati damu inamwagika, mashetani sasa wanapata nguvu kwa kuikunywa ile damu. Alafu sasa kuna maneno ambao yatatumwa kwa yale mashetani. Mashetani watapokea maneno, pengine asizae, pengine asifaulu kwenye mtihani, pengine asiwe kiongozi, pengine asishinde kwenye uongozi huu, pengine apate ajali, pengine biashara yake iporomoke. Kwa hivyo sasa yale mashetani watabeba yale maneno, na wakishayabeba yatakuwa yanaongea kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unataka uzae, utajaribu kila kitu lakini haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ile damu sio kwa sababu ni mingi, lakini kwa sababu ile damu ina uhai na ile damu ina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Yesu alikufa msalabani. Nataka unielewe leo. Yesu alikufa msalabani. Na sisi tunaamini ama hamuamini hivyo, ya kwamba kupitia damu ya Yesu ulimwengu wote unapata wokovu. That's why you go to the cross. Unamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba leo uniokoe. Nisafishe dhambi zangu na damu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Tu probably it's just 7 liters of blood in one person. Bwana Yesu asifiwe. Ama maybe 5 liters. In the real sense, if you try to reason it out, haiwezekani ile damu hata kama inatolewa na kashindano, kila mtu apate kale kadrop. Lakini ni nini inasababisha hii damu ya Yesu ituokoe? Ni kwa sababu damu ile ina uhai. Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, damu ile ina sauti. Sasa wacha tusikie hii sauti ikoaje. Let's just go back to the Bible. Tunataka tujifunze tena leo, ili from there we'll be able to fight a battle that we know what we are fighting. Majeshi, majeshi. Kitabu cha Waibrania 12, the book of Hebrews chapter 12. Waibrania 12, 12 na mstari wa 24. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Hebrews 12 verse 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa. Sema na Yesu, rudia nyuma yangu, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. In other words, hii damu ya Yesu ambayo ni damu ya mjumbe wa agano jipya. Kwa Kiingereza inasema, and to Jesus the mediator of the new covenant. Kwa hivyo yeye ni mjumbe wa agano jipya. Na damu ya kunyunyiza, and to blood. Kwa hivyo ni damu ambayo inanyunyizwa. Damu inenayo mema. Kwa hivyo kama ni kunena, manake ina sauti hii kuliko damu ya Habili. Najaribu kukwambia hivi, hii damu ya Yesu kazi yake ni nini? Ikishatoka, wakati inamwagika msalabani, ile damu sasa ilikuwa inanena mema. Manake ni nini? Wasamehewe. Manake ni nini? Wapone, na kwa kupigwa kwangu wamepona. Bwana Yesu asifiwe. Manake damu ile inanena mambo mema, inanena na nilifanyika maskini ili wawe tajiri. Ni kweli wameonewa, na mimi sasa nimefanyika sadaka ili na wao wakubalike. Manake damu ya Yesu inanena mema, lakini pia kama kuna damu inanena mema, pia kuna wao wanatoa kafara ama wanamwaga damu kwa mashetani, na ile damu sasa kazi yake ni kunena mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa si the amount of blood, sio damu ni mingi sana ambayo inaleta madhara, ni sauti inayotoka kwenye ile sadaka. Majeshi, majeshi. Nataka pia tuangalie andiko lingine ndio unielewe zaidi. Sababu nataka ujue kwamba damu huongea. Blood speaks. Kwenye kitabu cha Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa 10. Kuna damu hapa pia inaongea. Hii ya Yesu tunaona inaongea mema. Mema tu. 4 mstari wa 10. Maandiko inaongea hapa. Huyu ni Mungu anasema. Anasema hivi, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako. Unaona damu ina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema hivi, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi, kutoka katika ardhi. Maana yake ni nini? Ardhi ina kinywa. Ardhi ina mikono ya kuipokea damu. Ina uwezo wa kupokea. Kwa hivyo ukimwagia kitu inaweza ikapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ikifungua kinywa chake kupokea, inamaanisha kwamba itakuwa inanena kitu. Na kama sadaka hii imetolewa inene mabaya, chochote kitatoka kwenye ile ardhi itakuwa inanena mabaya. Itasema aangamie, ateseke, awe na nuksi, awe na mikosi, awe mgonjwa. In other words, mpaka kupatikane damu ingine ambayo itakuja sasa inene Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa sadaka ya damu ya Yesu ina udhamana mwingi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo mchana wa leo ama jioni ya leo tunataka twende msalabani, maana kuna damu ambao iko pale inanena mema, damu ambao wametoa zinanena mabaya. Ndio unaona kila mtu ako na matatizo duniani. Enda kwa anybody, everybody is crying problem. Hata yule ako na pesa mingi sana ako na matatizo ya appetite. Majeshi, majeshi. Watu wengine wanacheka. Kuna watu walienda mahali kutembea. Some people went to visit one of the presidents. Alipoenda kwake, rais si anatakiwa kuwa na pesa mingi, anatakiwa kuwa na vitu vingi, si ndio? But they were shocked. Wakiwa wametoka village, kila kitu alikaribishwa nayo ni hizi ndoma na ngwaci na marenge, ati ni breakfast. Wakajiuliza, hii vitu ndio tunakulanga tunatoa kwa shamba, na huku pia unatupa hizi. Ukasemekana huyu akulangi mikate, ana tatizo la afya, hakunywangi chai, ana tatizo la afya. Sasa wewe unalia pesa mingi, yule usiwaze analia pesa, yeye analia afya yake. Majeshi, majeshi. Kwa nini? Kuna kafara ama kuna damu imemwagwa mahali inene mabaya, inene awe mgonjwa, awe na kisukari, awe na kansa, achechemee katika maisha yake. Damu. Jioni ya leo tunataka tuifuate sauti ya damu, maanake damu ina sauti. Msalabani Yesu akapasa sauti akasema, wasamehe kwa maana wajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Leo kuna watu ambao wanatoa sadaka, watu wengi tu. Na let me surprise you, most of the people who give sacrifices are people of our own families. Anaangalia vile mnakaa na amani, anaona vile umemwaga mawe, unataka kujenga nyumba nzuri nyumbani, anasema wamezaliwa juzi, atatupita hivi hivi kweli? Ataendelea tukiwa tunamuona hivi hivi? Anasema hakuna. Anaenda mahali anasema nitengenezee, sitaki nyumba ijengwe. Kienda pale anaitishwa kafara, naambia fanye hivi, lete mbuzi mbili. Anabeba mbuzi zake usiku anapeleka. Damu wakati inamwagwa tu, maneno yanabebwa na yale mashetani wakiwa wanakunywa. Wanaenda pale wanasema asijenge nyumba, asijenge nyumba, asijenge nyumba. Umemwaga mpaka mawe, umemwaga kila kitu, mpaka simiti umenunua, unapata mtu hata haimalizi ile nyumba mpaka anaondoka. Nimesikia kuna watu wengi wanasema nyumba kwetu hatumalizangi nyumba. Not that you can't finish. Unapata mtu kama huyo hata atafilisika, atajaribu kuendea loan, hapewi. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti ya kafara ya damu inayolia mahali ya kwamba pasijengwe nyumba. Kuna damu inalia ya kwamba huyu mtu aishi akihangaika asitajirike. Kuna damu inalia kama vile ilimwagika ya Habili kutokana na damu iliyomwagwa na ndugu yake Kaini, ambayo ikamfanya awe mtoro. Maanake ni wa kuhangaika tu. Hata ukimchukua umweke kwako huwezi. Atakaa siku chache alafu pande amepaka mizigo yake anataka kuondoka. Unamuuliza, jamani, mimi sina kupeanga chakula hata pocket money na kuachianga hata ukitaka kitu chochote sina kupeanga nataka nikupeleke shule usome. Na mlikuwa mmekubaliana kabisa. Anakwambia ni kweli, ila nasikia niondoke. Yaani unaona ni kama amekalia sufuria moto, anataka aondoke saa hiyo. Tatizo ni nini? Kuna kafara imetolewa, kuna kafara ya damu imetolewa. Hata ukitaka kumweka hakaiki, yaani hakai. Mashetani ile inasema aondoke tu, aondoke. Hata yaani anatembea tu, anaenda kwa mjomba, anakaa wiki mbili, anatoka anaenda kwa shangazi, anakaa mwezi, anatoka, utamsikia kwa nyanya, mwisho unamsikia vile kikwao huko ndio anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna sauti ya damu inayolia asitulie, awe mgonjwa, awe na matatizo, awe na dhiki, awe maskini. Yaani utafanya kazi mpaka utakoma. You wake up even as early as 3. Kuna wimbo unaimbangwa na kilugha ya kina EP. Mzee alikuwa anasema anaamkanga saa nini wakati wa ile kuku ya kwanza, ile jogoo ya kwanza.
Na shida haziwezi kamuondokea. In other words, not that people don't work hard, but the problem is there is sacrifice of blood that has been offered to make sure you don't progress. Kenya, we love God. Bwana Yesu asifiwe. Kenya tunapenda Mungu kuliko unavyofikiria. Go anywhere, hata hapa. Kanisa, kanisa, kanisa. Ni kama vilabu vya pombe. Ila enda ndani, you'll be shocked. A handful of people. Unahesabu watu tu. Wachache mno. Unaenda pengine wachache. Unaenda pengine wachache. Mpaka hata unaweza ukaita wale wachungaji waulize, jamani, naomba pasta na pasta na pasta. Badala ya ukuwe na watu 20, watu 5, watu 10, watu wawili, si tuungane pamoja tufanye kitu moja angalau tujenge mega church. Anakwambia haiwezekani. Ila injili ni moja. Tatizo ni nini? Kafara inasema wafarakane, wafarakane, waongee na sauti tofauti, kwa sababu kunaye anajua kwamba kanisa likiongea na sauti moja litakuwa na nguvu, litatawala nchi, litafanya maamuzi ya taifa na taifa litanyoka, corruption zitaondoka, watoto watasoma na maisha ya watu itanyoka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kunaye anatoa kafara, anasema sitaki kuona amani, mafarakano tu, wasikubaliane. Ndio unaona mpaka Kenya kuna vita vya makabila. Makabila tu, unashindwa. Kwani uliapply ukaambia Mungu nizaliwe nikiwa Mjaluo? Wewe uliapply ukaambia Mungu nizaliwe nikiwa Mkamba? Ulijipata tu anyway, from nowhere you just found yourself. Popote ulipojipata ulijipata pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi utapata mtu anamwambia wewe piga huyu, piga huyu Mkikuyu, piga huyu Mkamba, piga huyu Mkisii. Nauliza, nampiga kivipi sasa? Tunaulizana nini? Sio shamba, sio watoto. Yaani what you are fighting for nobody knows. Lakini ni nini? Ni kwa sababu kuna kafara ya damu imetolewa, wapigane, kwa sababu mkipigana hakuna maendeleo. Mkipigana hamwezi mkaoana, utakuwa unaangalia mtoto wangu ameoa Mkamba tena, sikubali. Kwa nini? Mashetani kule imeshatiwa nguvu. Ukiulizwa wewe, what is the problem with the Kisiis? Hujui. Haya ni babu, wewe ni nyanya, hujui. Lakini unasikia anasema, amesimama pale anasema mtoto wangu asioe fulani, asioe Mswahili. Asioe kwa nini? Sijui. Kwa nini asioe Mdigo? Sijui. Yaani wewe huna sababu, lakini kumbe tatizo ni kwamba kuna kafara ya damu ilimwagwa kuwe na vurugu. Sababu watu wakikaa pamoja wakiwa united, they will go far. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa mchana, jioni ya leo tunataka tuende msalabani. Amen. Kunaye damu ya Yesu Kristo. Tumeona kuna damu ya mjumbe wa Agano Jipya, damu inayonena mema kuliko damu ya Habili, damu ambayo inanena msamaha, damu ambayo inasema kukiwa na njaa inasema ya kwamba I am the bread of life, mimi ndio mkate wa uzima. Ukiwa na kiu, ile damu inanena inasema mimi ndio maji ya uzima. Ukiwa uko na matatizo, uko mgonjwa, inasema na kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuiendee ile damu, lakini zaidi ya yote tunataka tusambaratishe kila sauti zote za damu zinaonena balaa kwenye maisha yetu, zinaonena mauti, zinaonena tufilisike, zinaonena kanisa ndogo, zinaonena watu wasielewane, zinaonena balaa, mikosi, nuksi na maisha ya watu itafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda msalabani, maana kuna damu inayotiririka pale. Tuweze kunyamazisha damu zote zinaonena umaskini, damu yoyote ambayo inanena asinunue gari huyu. Jiulize, kwa nini usinunue gari? Damu inayonena asipate kiwanja Nairobi. Kwani kuna mtu ambaye ameandikiwa lazima apate? Ila kuna damu inasema usipate kiwanja. Let me shock you. Usifikiria kwamba you are less fortunate than many other people. You should be having somewhere. Wakati tumehamia na kule, huwa tunapenda kutembea tembea sana. Nakumbuka those days, we used to walk a lot with my brothers. Akina Ipi. Tulikuwa tunazunguka huko, naambia tuende tuzunguke tuonaona. Wakati tunazunguka zunguka tunashangaa kufuatilia historia, wanaokaa kule wanasema mimi nilikuja hapa nikapata hii land ikiwa haina mwenyewe. Na akapata title.
Mwingine anakwambia, mimi ni babu yangu alikuja wakiwa tu anatembea tembea akasikia kuna free land wakapata. Usiniambia kwamba hakukuwa watu wa kwetu ambao walikuwa huku tu, ila hawakujua kwamba kuna vitu za bure wangezipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini? Kuna kafara ilikuwa imetolewa, wainamishe wasijue kinachoendelea kwenye nchi. Unaweza ukainamishwa hata hujui kwa neighbor kuna pesa zinagawa. Zikishaisha ndio unafunguliwa macho unasema, haya, nimesikia hapa kulikuwa na kitu kilikuwa kinapeana, simpea, unaambiwa imeisha. Ile ilikuwa ya free. Damu inakuwa hatari sana ikilia. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka tumtolee Bwana sadaka zetu, alafu tutanyamazisha sauti zote za damu zinaonena kinyume na maisha yetu kwa damu ya Yesu. Leo tutaenda msalabani. Leo tunataka tunyamazishe damu ama sauti za damu zinazolia kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka tuungane na sauti ya damu ya Yesu inayosema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Sauti ya Yesu ambayo inasema alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Wale wanasema amepotea, apotee, apotelee mbali, akienda mjini asikawahi rudi nyumbani, apotelee huko, apotelee huko, apotelee huko. Tutaungana na sauti ya mwana kondoo inayosema ya kwamba Yesu alikuja kutafuta na kupata wale waliopotea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo navaa uwezo, navaa mamlaka ya jina la Yesu. Ninanyamazisha sauti zote za kafara ya damu inayolia kwa damu ya Yesu. Sauti zote za damu mbaya inaonena balaa, inaonena maangamizi, nainyamazisha leo kwa damu ya Yesu. Nainyamazisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila damu inayolia mahali pa juu, niteseke, niwe magonjwa, iwe na mikosi, niwe na balaa, nife kabla ya wakati. Nainyamazisha leo, nainyamazisha leo, nainyamazisha leo kwa damu ya mwana kondoo. Ewe damu unayelia, nisifanikiwe, nisizae, nisioe, niwe tasa, nifanikiwe, nisifanikiwe, nifilisike kwenye kazi, nifutwe kwenye kazi, niharibikiwe kwenye biashara, nifiwe na mke, nifiwe na mtoto, nifiwe na mume. Nyamaza, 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 nyamaza kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako sasa, nataka niombe. Shika na mkono wako wa kuume. Nataka hiyo sadaka uipe somo, kichwa cha somo ya leo ambao ni kuiharibu kafara ya damu. Amen. Sasa nena na hiyo sadaka dakika moja, iambie wewe sadaka leo nakupa kichwa cha somo ya leo ya kwamba kupitia wewe na kutuma kama silaha uharibu kila sauti, na kutuma kama moto uteketeze kila sauti kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, naomba Bwana Yesu kwa ajili ya sadaka na matoleo ambayo tumeleta nyumba ya hii ya ufufuo na uzima. Ninazitakasa sadaka hizi, ziwe fungu la kumi, ziwe nadhiri, nazitakasa na damu ya Yesu. Nazipa kichwa cha somo ya leo, kuiharibu kafara iliyotolewa kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Maisha yetu ifunguliwe, uchumi wetu uachiwe, familia zetu ziachiwe, kanisa la Yesu Kristo lijae tena na lijae mamlaka kwa jina la Yesu. Tujae uzima, tuwe na afya njema kwa utukufu wa jina lako. Bariki mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda. Wanaoleta fungu la kumi wabariki kweli kweli kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Amen. Naomba utupe wimbo wa kuabudu Moses kwa jina la Yesu. Moses, tafadhali, kwa mwendo wa ufufuo na uzima, chap chap, tupe wimbo tumwimbie Bwana kwa jina la Yesu.
Yes. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, inanena
Inanena mema,
Damu ya Yesu inatuokoa.
inatuokoa,
Damu ya Yesu inatuokoa.
inatuokoa.
Damu ya Yesu inatubariki. Damu ya Yesu inatubariki. Oh, inatubariki. Inatubariki. Damu ya Yesu inatubariki.
Amen. Amen. Tunataka sasa tuende msalabani. Amen. Kuna damu inatiririka pale, damu ya Yesu Kristo, damu isiyo na hatia. Damu hii ingine iko na hatia yake, ila ile ya Yesu haina hatia milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Damu ile inanena mema. Ukiona familia imefungwa na ulevi, usiseme hao watu wanapenda pombe. Let me tell you, si ati wanapenda pombe, hawapendi pombe. Naomba ukae kidogo. Si ati wanapenda pombe. Unapata kuanzia mtoto mdogo mpaka mkubwa. Wajua sisi tulilelewa kwenye maeneo ambayo zilikuwa kwa familia nilikuwa najua, yaani pombe zilikuwa zinapikwa na drum. Unapata katoto kakona akajaingia shule lakini kanapikia yango yake iko na jerrycan. Yaani wakikutana saa 7 wanauza wote, baba, mama, mtoto, wote, kila mtu ako na kajerrycan na wanajua kuonja ile tamu. Nasema hii imeiva, hii haijaiva. Yaani jua pale kuna damu imemwagwa, kuna kafara imetolewa. Ukiona familia haisomi, jua kafara ipo. Ukiona wewe unajaribu jinsi uwezavyo kutoka kwenye maisha uliyo nayo ili angalau uinuke kwa maisha ya uchumi na haiendi, kafara imetolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jua kuna mtu wa familia ama wa karibu na wewe ambao tayari ametoa kafara, anajua huyu akiendelea kutaenda vizuri. Familia zingine unapata wake hawaolewi pale, ama akioa anafukuzwa tu, huyu hana mke, huyu hana mke, huyu hana mke. Jua kuna damu imemwagwa pale, yaani utajaribu mpaka utaota, yaani meno itang'oka. Haoi mtu. Kwa nini? Kuna damu inatoa sauti, asioe, asioe, asioe. Sasa wewe thubutu kuoa, atakaa mpaka utumie damu inenao mema ambayo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni kuoa wake wengi tu, hata wajali. Napata nimeoa lakini bado nataka nioe sasa wa kabila langu. Wale ambao tumeoa kabila tofauti. Bado, yaani uko tu pale. Mashetani kule wanasema hata kama ameoa mzungu lazima alete wa kabila hii. Lazima. Alafu utasikia watu wakisema nafikiri ni vyema aletewe mtu ambao anaelewana na wengine. Anaelewana? Kwani huyo haelewani na wao? Wao ukija ulikuwa unaelewana na wao? Sio ishu ya kuelewana, ni ishu ya kafara ambayo imetolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zingine nzuri, ila lazima wake wazae pale. Yaani mabinti wazae tu mpaka azae ndio aolewe, asipozaa haolewe. Bwana Yesu asifiwe. Au unajiuliza hivi, kwani hii ni nini sasa? How comes lazima wanawake wazae ndio waolewe? Ni kwa sababu kuna mashetani wamepewa kafara ya damu na mtu wa karibu ambaye ametolewa, ametoa. And every family iko na mchawi wake. Kila familia ina mchawi. Chunguza vizuri, anza kufyatua moja moja, unakagua ndugu yangu mkubwa anamfuata kwenye ulimwengu wa roho, anamfuata, anampiga kwa jina la Yesu. Utashangaa unayempenda sana hata umwachanangi, huyo ndio mwenyewe. Na kila wakati ukiona huyu mtu, kila nikimuona nasikianga kama kuna kitu, jua kuna kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe siri. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tusimame ndio tuweze kufyatua na kunyamazisha damu kwa jina la Yesu. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, Nataka tuombe toba kidogo. Funga macho sasa kwanza tuombe toba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nakuomba msamaha kwa damu ya Yesu. Nisamehe dhambi zangu zote. Imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utusamehe makosa yetu yote. Imeandikwa, tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala ukweli haumo ndani yetu. Jioni ya leo ninaziungama dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa naomba msamaha na ninaachilia msamaha kwa wote ambao wamenikosea. Ninawasamehe leo na moyo wangu wote na akili zangu zote na nguvu zangu zote. Ninawasamehe, ninawasamehe, ninawasamehe wote kwa damu ya Yesu. Ninawaachilia kwa damu ya Yesu, na ninakuomba leo, Bwana Yesu, unisafishe na damu yako inayomwagika msalabani Kalvari, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa na kunifanya upya kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa naingia katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninashambulia kafara zote zilizotolewa, kafara za ng'ombe, kafara za mbuzi, kafara za kuku, kafara za watu, kila aina ya mnyama iliyotolewa ili kutoa kafara, ndiyo maisha yangu iharibike, ndiyo kanisa la Bwana lisisonge mbele, ili mimi niwe na mikosi, ili watoto wangu wasisome, ili mimi niwe tasa, ili mimi niharibikiwe, ili mimi niwe mgonjwa. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafanya vita na kafara zote zilizotolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kafara zote zinaonena mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya afya yangu, nafanya vita leo kwa damu ya Yesu. Nashambulia kafara hizo kwa damu ya Yesu, nazipiga, nazipiga, naipiga kafara leo, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga leo. Rapopopo shakataraba, anza kuipiga kafara inayonena mabaya, kafara ya damu ya ng'ombe, kafara ya damu ya watoto, kafara ya damu ya watu. Rapopopopo shakataraba, naishambulia leo, naishambulia kwa damu ya Yesu, naipiga kafara leo, naipiga kwa jina la Yesu. Irapapapapapapa, rakatarabababa, irakatarabababa, rakatarabababa. Damu iliyotolewa iliyomwagwa kwenye njia panda, damu iliyotolewa kwenye mimba ya mlango, damu iliyotolewa kwenye maingilio ya nyumba, iliyotolewa, damu iliyotolewa kwenye maeneo ya juu kwa mamlaka ya jina la Yesu, damu iliyotolewa kwenye miguu kwa mamlaka ya jina la Yesu, naipiga leo, naipiga leo. Irakatarabababa, damu inayonena tusielewane kwenye ndoa, tufarakane. Irabashakatarabababa, rakatarabababa, naipiga damu leo, naishambulia, naishambulia kwa damu ya Yesu. Rakatarabababa, irababababa, nawasha moto leo kwa mamlaka
Inapiga kila kafara zote mamlaka ya damu mwana kondoo, damu zote zilizotolewa ni kwa ajili ya familia yetu, ni kwa ajili ya kanisa la Bwana. Inazipiga leo mamlaka ya damu mwana kondoo. Nafanya vita na kafara zote zilizotolewa ni kwa ajili ya maisha yangu, ni kwa ajili ya maisha ya kanisa la Bwana. Nazipiga kafara zile, nazipiga mamlaka ya damu mwana kondoo. Mashetani wote mliowekwa kusimamia kafara zile, inapiga leo, inapiga leo mamlaka ya damu mwana kondoo. Nafanya vita na damu zote zilizotolewa kwenye madhabahu za wachawi, inazipiga leo, inazipiga leo mamlaka ya damu mwana kondoo. Imeandikwa na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza inenao mema, iweze kunena mema juu ya familia zetu. Nafanya vita na wachawi wote, nafanya vita na kafara zote zilizotolewa kwenye madhabahu za wachawi, inazipiga leo, inazitawachana mamlaka ya damu mwana kondoo. Kila kafara inayonena kinyume na kanisa.
Kinyume na maisha yangu, kinyume na nyumba ya Bwana, hakuna uzima. Inasimama jana leo, inakupiga, inakupiga, inakupiga. Bwana mwana kondoo, imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka na kunihukumu nitahukumu kwa mkosa. Nami kuanzia sasa nasimama kinyume na kafara zote, nasimama kinyume na damu zote zilizotolewa kinyume na nyumba ya uzima, zilizotolewa kinyume na viongozi. Inakupiga leo, inakupiga leo. Nasilaani kila ulimi zilizoinuka kunilaani mimi, kila ulimi ulioinuka kulaani nyumba ya Bwana, ninaulaani leo, ninaulaani leo. Natangaza vita, natangaza vita kwenye ulimwengu wa roho, ninasisana, ninashambulia kafara zote, kafara za wachawi, kafara za mbuzi, kafara za kuku, mahali popote nilizozitoa, inawafuatia sasa, inawafuatia sasa kwenye ulimwengu wa roho, inawapiga wote, inawapiga wote waliosimamia kafara zile, wasimamizi wa kafara, inawapiga leo, inawapiga leo, mamlaka ya mwana kondoo, vita na wasimamizi wa kafara, inawapiga leo, inawapiga leo, wasimamizi wote wa kafara, inawaambia kwenye ulimwengu wa roho, inawapiga, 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 kafara zote zilizotolewa ni kwa ajili ya nyumba ya Bwana, inawafuatia wasimamizi wa kafara, inawafuatia wasimamizi wa kafara, inawapiga leo, inawapiga leo, inaondoa nguvu zenu, inaondolea uwezo wenu. Imeinuka. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Pigeni shetani, nami kuanzia sasa inakamata nguvu zote, inakamata uwezo wote unaotegemea, inapiga leo, inapiga leo. Nazibomoa madhabahu zenu.
Sharabubukutukataraba. Ishakatarabababababa. Kwa jina la Yesu sema amen. Nimesema ya kwamba kinachofanyika ni kwamba zile yale mashetani yakipewa ile damu yanapata nguvu. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba damu ni uhai. Amen. Kuna mahali inasema kwamba msile damu, nyama na damu, kwa sababu damu ni uhai. Kwa damu ya Yesu kinachoifanya iwe na nguvu ni kwamba ina uhai ndani yake. Na damu yoyote ikitolewa ya mnyama, ya ng'ombe, ya mbuzi, huwa ni uhai umetolewa. Unaona Mungu amesema usile nyama pamoja na damu. Sasa nini inafanyika? Ile sauti huwa inaenda kwenye ulimwengu wa roho. Wakati Yesu anasema wasamehewe, manake ile damu yake msalabani hata wa leo inasema na kwa kupigwa kwake wamepona. Alinena miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka wa leo yale maneno yanasimama. Amen. Ndio unaona ukiwa mgonjwa unaweza simama ukasema ni kweli ninaumwa, ila na kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Ukiendelea kukiri lile jambo tena na tena na tena, unajipata ulipona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa siri za ufalme wa Mungu, hivyo ndio zinafanya kazi. Sasa kinachofanyika, damu ikimwagika, imetolewa kafara ya ng'ombe, imetolewa. Aliyetoa amekuonea wivu kwa sababu unataka kuinuliwa, unataka promotion kwenye kazi, na anakuenvi, anataka achukue cheo chako. Ile damu ikitolewa.